Sina. Haya, hiyo ndo anafunga na nani mama?
Ni maombi jamani.
Ni mwendelezo wa safari ya kuwatembelea na kuwaona watoto ambao mama aliwasahau na kuwaacha kwa takribani miaka 30. Sasa baada ya kufika na kuwaona watoto hao, ikaibuka ile ya kuibuka ambayo ilitokea katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 26, akasema niache niende maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Hii ni hali iliyojitokeza kwa wadada hawa mara baada ya kumuona mama ambaye aliwaacha kwa muda mrefu. Kilio chao ilikuwa hauondoki mpaka utuombee na sisi tuweze kupata ndoa, tuweze kupata waume, tuweze kupata kuolewa.
Sasa mmekuwa waume za watu, wake za
Unaweza ukaona kama ni hadithi ama ukaona kwamba ni kichekesho cha kuchekesha, lakini mcheka kovu asiyefikwa na jeraha, jeraha likiwa kwako ndiye unaona uchungu wa hiki ambacho anakizungumza.
sitaacha mdomo wako wewe umeshaanza.
Karibu tusikilize mazungumzo yao.
Nimezalishwa sijaolewa, nimesema niombee. Tuna waume tumezalishwa ila hatujafunga ndoa. Maana sasa tuombee.
Wote.
Wanaishi
Wote hapa.
Wote.
Nani mwingine amefunga ndoa kanisani? Salome.
Niko hapa mama.
Umefunga ndoa kanisani?
Hapana.
Bado mabinti hata waume bado hawana.
Hata mume sina. Haya, hiyo ndo anafunga na nani mama?
Ni maombi jamani.
Hebu tuombee jamani.
Wakaka wenye wake na ndoa.
Yaani kama ni ombi. Mdogo wangu jamani anahitaji maombi.
Mwenyekiti una ndoa?
Huyo sio.
Katibu umeoa? Mhasibu, maana nimesikia mjamzito, mimba amekunywa maji. Ameolewa.
Hivi madam, nisikize mimi muda wote. Maombi wote.
Yaani hapa hakuna cha kusola hapa.
Yaani wanaume Tunaona kabisa wanaelekea kwenye ndoa kwa sisi.
Watu wafanye mpango.
Lakini mambo ni mengi jamani. Tunahitaji maombi jamani, wangapi?
Wengi Wote,
Tuombee. Wengine hawataki.
Wengine hawataki. Madamu umeona?
Tunapata wanaume kweli wana hela vibaya mno, lakini
Kwa sababu nyinyi warembo, kwa nini msipate wanaume wazuri?
Changamoto.
Maombi,
Wewe una mtoto, umekunywa maji huyu mtoto?
Maombi uolewe dada, hivi uelewi nini hapo?
Umefunga ndoa.
Wanaishi naye. Lazima tufunge ndoa. Ndoa lazima jamani. Nataka maombi sisi wengine Nataka maombi makubwa zaidi jamani.
Naomba tusikilizane.
Maombi yangu mimi yawe tofauti na wengine.
Jamani, Rehema hili swala nalisema kwa mzigo. Hebu naomba.
Yaani kuna wengine sawa, alafu kuna sisi. Kwa tunapata wanaume wana hela lakini changamoto jamani, hebu tuombeeni maombi ya tofauti.
Changamoto zikoje?
Sio ndoa.
Madam, private sasa hapo.
Tuombeeni. Sawa, tunapata wanaume wana hela.
Au madamu tupate huko huko.
Unapata.
Nakula nachotaka. Lakini
Ishia hapo hapo.
Sasa si uje Arusha.
Madam, mimi nitakuja.
Njoo Arusha. Tunapendana sana. Tunapendana sana. Naomba tusikilizane. Ninaomba tutoe ofa kwa mwenyekiti, maana sasa hii ni aibu. Mwenyekiti atatukemeaje sasa sisi tunaishi bila ndoa? Mwenyekiti yuko hapa. Sio kumwombea, ana mke mzuri wa utukufu wa Mungu. Sio kumwombea, tumsapoti aweze kubariki ndoa yake. Na siku hiyo mwenyekiti, jamani, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kufika hapa kwenye hiyo harusi.
Tusapotiane.
Naomba kuzungumza. Mwenyekiti, jamani, hapa ni kwamba ni yeyote ambaye atajitokeza kuonyesha nia.
Wa kwanza.
Kama mtu ana nia ya kufunga ndoa, lazima tusapotiane.
Yes.
Kama ni mwenyekiti, kama ni katibu, kama ni Salome, kama ni sawa, yeyote yule jamani, kwa kweli tujitahidini jamani, umri unaenda kwa kweli jamani.
Sisi wengine
Na sisi kwa malezi ambayo tumelelewa ya kidini, lazima jamani tuwe na ndoa jamani.
Maombi
Ndio kila kitu.
Sawa, maombi. Je, unajiombea wewe?
Ni maombi.
Tunaomba sana
Mwenyekiti, umesema kwamba je, unaomba, ataomba nini?
Kabisa.
Ataomba nini ikiwa Yesu hayuko ndani yake? Ataomba nini? Hana cha kuomba.
Ai.
Isipokuwa kitu tu ambacho nimegundua hapa, nyinyi mmekutana na marufuku.
Niambie.
Kuna point huyu hapa anaongea ya maana sana, anasema unaenda unakaribia kwenye ndoa, ndoa unaiona hii hapa.
Ndoa unaiona hii hapa alafu unaishia.
Sasa ninayo klipu moja iko kwenye simu yako Promova TV kwa habari ya mipaka. Ukikutana na marufuku za kwenu za kuto kuolewa, I say huwezi kuvuka. Utakuwa unaona kuvaa shela huku hapa kesho. Nakwambia ufikii. Umekutana na marufuku ya ndoa, umekutana na marufuku ya uchumi, umekutana na marufuku ya maendeleo. Yaani kitu kishakuta lile libabu yako lile lilokufaga miaka mingi limeweka hapo mstari mwekundu kwamba msiri ndoa.
Kweli madam, unachokiongea.
Yaani hilo linakera sana.
Maana mimi kimenitokea madam, mimi nakwambia.
Hapa kila mtu amalizi mambo yake.
Mimi kimenitokea. Kweli tena mimi nilikataa ndoa kweli.
Mwacheni mtu ushuhuda jamani.
Kweli.
Aseme kweli.
Mwacheni mtu atoe ushuhuda.
Kweli au nimeikataa? Haya nini sasa?
Ni kama mimi kuna wakati fulani hivi nikakutanaga na marufuku moja kwenye huduma. Nilihamia mlimani siku 21. Nikasema hapana Bwana. Kwanza lazima ujikubali wewe kwamba mimi ninaweza. Anzeni kumaanisha kumpa Yesu maisha kwenye kilindi cha moyo. Wewe unayetaka ndoa, anza kutamani kutoka kwenye kilindi cha moyo wako kwamba sasa nataka mabadiliko. Sasa kwamba nataka kwenda. Wapendwa wangu, nisiwaache hivi hivi. Hivi mnajua kama kuna HIV?
Ndio kabisa. Nimwombee yeye au?
Ah, Sara ameomba wewe private bana. Sara ameomba. Si yani Sara amekugundua. Sara anataka wewe ni private.
Ni ujumbe mzito kwa mabinti hawa ambao wameamua kuwasilisha, japo wanawasilisha kwa nyuso za furaha na vicheko, ila moyo wa ndani unaonesha kabisa ule uhitaji unaotakiwa. Tumshukuru Mungu kwamba hawajafikiria kwenda kwa bibi yao ama kwa mganga ili waweze kupata ndoa. Wamekimbilia magotini kwa Mungu. Ni zamu yako sasa, mtumishi wa Mungu, kuhakikisha unawavusha watoto hawa.
Sana.
Hapana.
Bado mabinti hata waume bado hawana, wanatafuta.
Hata mume sina. Haya, hiyo ndo anafunga na nani mama?
Ni maombi jamani.